Ni vile Tanasha Donna ameamua kutudhihirishia kuwa sasa hivi amekuwa sugu na hawezi kabisa pia kuteseka, kwa maana ya kuwa na mtu kwenye mahusiano alafu pia akateseka, kutokana na kile ambacho pia amekiposti kupitia status Tanasha Donna, na hii inadhihirisha wazi ni jinsi gani Tanasha Donna pia alipata kujifunza yale ambayo aliyapitia kwa mtu mzima Nasib, yani Diamond Platnumz, ambapo sasa unajua kwenye maisha bado kuna vitu ambavyo mtu unaweza kuwa unavifanya na vinaweza vikawa pia vinakufunza vitu vingi sana. Wanasema muda mwingine unapoanguka usiangalie ni wapi ambapo umejikwaa, angalia ni wapi ambapo uliangukia pale, alafu pia uweze kumove on na kuendelea na maisha yako mengine kabisa. Hivi ndivyo ambavyo pia unaweza ukasema baada ya Tanasha Donna hicho kitu kutupostia kwamba yeye ni mtu ambaye kwa sasa hivi bana hana kuteteleka tena pindi anapokuwa pia sehemu alafu akaona hiyo sehemu kama haina cha msingi ama haina maana yoyote ile pale, anaweza akamua kupita mbele hivi alafu na maisha mengine yakawa yanaendelea. Ameandika "Me disappearing from someone's life as soon as I feel the vibe change." Alafu akamaliza huku mwishoni akaandika baada ya kuposti hiyo meme, alafu akaja akaandika "And I real go ghosty." Unajua zile, na ni kwamba sasa hivi amekuwa ni mzimu, yani unajua hawazi na hawezi kuwaza kuondoka kwenye maisha ya mtu pindi tu inapofikia hatua anakuwa anakosa vibe sehemu ambayo anakuwepo. Unajua ni kama vile anamtishia aliyekuwa ex wake ambaye ni mzazi mwenzake, not aliyekuwa ex wake, ambaye ni ex wake ambaye huyu ni mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Ni kama vile anamtishia kwamba kuondoka kwake pia hakujawahi kumtetelesha, na sasa hivi ni kama vile amekuwa mzimu hivi, yani unajua yani hawazi kabisa pia chochote ambacho kinaweza kikatokea. Kama atakuwa yupo kwa mtu alafu hiyo sehemu itakuwa haina vibes, yeye ataamua kumove on na kuondoka na akapita mbele hivi, unajua. Hapo mwanzoni kabisa Tanasha alikuwa ameondoka kwenye maisha ya Diamond na watu pia wakawa wameongea mengi, wapo waliomwonea huruma, hususan pia kwenye ile story ambayo ilikuwa inaongeleka kipindi cha nyuma, na ilikuwa inaaminika kwamba Tanasha aliondoka kwenye maisha ya Diamond ama nyumbani kwa Diamond, na waliachana na Diamond kwa sababu ya mkwe wake ambaye ni Bibi Tiffah, Mama Dangote. Lakini pia kumbe story haikuwa hivyo. Story ni kwa sababu pia ya usaliti wa Diamond Platnumz. Sasa unajua Tanasha the way ambavyo ni mpole ukimwangalia na jinsi ambavyo pia hana chokochoko nyingi za maneno maneno, hajui kuongea ongea ule Uswahili, hana kabisa Uswahili. Sasa unajua ni vile kwamba akiona hakuna vibe anasepa kwenye maisha ya mtu kama alivyofanya kwa mtu mzima Diamond Platnumz na kuamua kuondoka zake. Sasa hii inakuja hivi, tafsiri yake ni kwamba Tanasha sasa hivi ni mtu ambaye hateteleki na ni kama vile anamwambia mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano yake kwamba kama niliweza kuondoka kwa Diamond, kwa hiyo sitaweza kushindwa kuondoka kwa mtu mwingine yeyote yule pale ambaye atakuja kuniletea mambo za tofauti, mambo ambazo pia hazitampa vibes, basi zitamfanya Tanasha aweze kuondoka na kusepa kabisa. Unajua mambo mengi sana pia anaweza akawa anamkuta mtu ama pia anaweza akawa na new relation, lakini pia kuna vitu akivikumbuka kwa relation yake ambayo ilipita vinazidi kumjenga na vinazidi kumkomaza. Na hii ni tafsiri wa Tanasha ni kwamba anamwambia ama anawaambia wale watu ambao yupo nao kwenye mahusiano ama yule mtu ambaye yupo naye sasa hivi kwenye mahusiano kwamba kama niliweza kumove on kwa mtu ambaye nilimpenda na mtu ambaye ni mzazi mwenzangu, siwezi kushindwa kumove on kwa mtu mwingine yeyote yule pale, maadam pindi ninapokuwepo pia kama hapanipi vibe, basi naweza nikaamua kupita hivi nikapita kushoto. Unajua moja kati ya kitu ambacho pia kimeweza kuibuka sasa hivi na watu wengi wameanza kujiuliza maswali mengi, kwa nini Tanasha mpaka anajifananisha na mzimu, kwamba amekuwa mzimu? Why? Kwa nini anaamua kujifananisha na mzimu? Ni kwamba amekuwa na roho ngumu kiasi hicho, yani ni kwamba yale mapenzi ama yale maumivu ambayo aliyapitia kwa Simba ni moja kati ya maumivu ambayo yamemjenga na kumkomaza kiasi hicho mpaka aamue kujifananisha yeye na mzimu, na kwamba yeye ni mzimu. Akiona yupo sehemu hapampi vibe, anaamua kuondoka na kusepa zake. Hii yote pia inakuja baada ya mapicha picha kuendelea, baada ya haya mambo pia ambayo yameendelea kuwepo sasa hivi, na baada ya kuona mapenzi ya Diamond kwa Zuchu ni kama vile yanaendelea kutaradadi. So huenda pia Tanasha ameamua ku give up na kukata tamaa kabisa kwamba sasa hivi hawezi tena kuja kuwa mtu wa Diamond na haitakuja kukaa ikatokea yeye kuwa na Diamond Platnumz by any means. Unajua ni baada tu ya hivi kati majuzi hapa na hivi juzi kati hivi mastori yalikuwa ni mengi, watu pia wakimuhusisha Diamond Platnumz kuhusiana pia na kumnyanyasa Zuchu, na watu wakahisi kwamba Zuchu huenda aka give up kuwa na Diamond Platnumz, lakini pia tumeona bado mapenzi yameendelea kutaradadi mpaka Diamond anaamua kuja kuingia mtandaoni ku apologize, unajua na kumtagi Zuchu. Lakini pia ukiacha hilo, mahaba yanaendelea kuwa makubwa. Kwa mfano kama hivi juzi kati Zuchu alivyokuwa Zanzibar, akampigia simu na akawa anazungumza pia na wanafunzi ambao Zuchu alimuunganisha moja kwa moja baada ya kupiga video call, akamuunganisha moja kwa moja, akaweka simu yake kwenye mic, akawa anazungumza na wanafunzi. Sasa hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuibua hisia kwa wanamuziki ama kwa ex wa Diamond Platnumz kwamba kumbe Zuchu ameshikilia kisawasawa. Sasa huenda hii ni moja kati ya sababu ambayo imekuja kumuibua Tanasha na anaamua kuja kuzungumza hivi kwamba Diamond asije akahisi kwamba Tanasha anatetereka sasa hivi ama anamuwazia kwa sasa hivi, na ndio maana ameamua kuzungumza ili kuonyesha wazi kwamba yeye ni mtu ambaye sasa hivi hatetereki kwa lolote, na hata akiwa na mtu yoyote, kama atakuwa huyo mtu hampatii vibes, basi ataamua kupita mbele kama vile ambavyo alifanya alipokuwa na mtu mzima Diamond. Hii hapa pia ni alama tosha ambayo inafanya pia sisi tuamini kwamba sasa Tanasha ameamua kumtishia Diamond Platnumz na ameamua kuwatishia wote ambao alikuwa nao ama yule ambaye yupo naye kwa sasa hivi, kwamba wasije wakafikiri kwamba labda huenda anateseka, wasije wakadhani labda kwamba huenda Tanasha ni moja kati ya mtu ambaye anayawaza sana masuala ya mahusiano sasa hivi. Unajua mpaka mtu kujiita ama kujifananisha na mzimu, unajua mzimu ni kitu ambacho hakijali feeling, hakijali chochote. Kinapokuja kuamua kufanya jambo lake basi kinafanya, unajua. Sasa hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo amechoka na yupo tayari kwa lolote, ili hali tu sehemu ambapo yupo kama patakuwa hapampatii vibe, hapampatii furaha, yeye hataona ajabu kuamua kusepa na kuamua kupita hivi mbele. Unajua moja kati ya vitu ambavyo pia vinaendelea sasa hivi na ni moja kati ya kitu ambacho amekiongea Tanasha Donna kutokea pande za +254 pande zile pale za Kenya. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kufuatilia Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari.